Yo, mambo vipi? Naitwa Jayjoe, Jayjoe, Jayjoe. Karibu sana kwenye mfululizo huu hapo wa Mobile Graphics Designing, na kama inavyoonyesha kwenye title hapo, leo tunaenda kujifunza namna ya kutengeneza business cards. Okay, kama unakumbuka vema primary school, kila mwalimu alipoingia darasani na baada ya kujitambulisha na kutambulisha somo ambalo atakuwa akiwafundisha, lazima alikuwa na swali hilo hapo. What is, kwa maana ya what is hesabu? Hesabu ni nini? Science kimu ni nini? Science kilimo ni nini? Siasa ni nini? Okay. Wiki hii tunaenda kutengeneza business card. So hatuna budi kujiuliza ni nini hiki na lengo kusudiwa la uvumbuzi wake ni lipi haswa, au sio? Kwa kujibu hilo hapo, tunaweza kusema business card ni a small card printed with one's name, occupation, business address, etc. etc. Hiyo ni kwa lugha ambayo inakuja na meli, ila kwa Kibantu ni sawa na kusema kwamba business card ni karatasi iliyoprintiwa ikiwa na jina la muhusika, kazi au nafasi yake ya kikazi, anwani ya biashara na vingine muhimu zaidi ambavyo vitasaidia kumwakilisha mlengwa husika, yani yule mmiliki wa business card au wa hiyo biashara. So baada ya kufahamu hilo, basi inabidi tupate mwongozo. Kama unataka kudesign business card, na kitu kinaitwa mwongozo au mazingatio. Kitu cha kwanza ambacho ningekushauri uzingatie ni theme. Theme kwa maana ya mandhari au muonekano. Unapofanya ubunifu wa business card ni lazima kuzingatia na kujali rangi ya chapa au brand husika na muonekano wa nembo rasmi ya chapa hiyo, kwa maana ya logo. Logo yao inafanania vipi? Kwa lazima ujali hivyo vitu, you have to have those two things in mind, brand color na logo yao inafanania vipi. That's the key point number one. Kanuni ya pili ambayo naweza nikakudokeza hapa ni muhimu kuzingatia kwamba rangi ya mbele na ya nyuma zinasaidiana, yani rangi inabidi zi complement each other, na unaweza kufanikisha hili kwa kutumia method ambayo inaitwa contrast, kwa maana ya kinyume au tofauti. Kama mbele kuna rangi nzito ambayo ni dark color, then nyuma itabidi utumie rangi nyepesi ambayo ni light color. Hapo ukiwa unazingatia brand colors na muonekano wa logo ya chapa hiyo au brand hiyo. I hope that made sense. Kitu kingine cha kuzingatia ambacho hichi ni kitu cha tatu ambacho nitakudokeza kwa siku hii ya leo ni ukubwa wa maandishi na nembo, yani text na logo yenyewe. Size ni muhimu sana. Hamna kitu ambacho kitakukera kama ukifanya vyote hivyo kwa umakini, alafu baada ya printing unakuta kwamba nembo au logo na maandishi vyote havisomeki kwa mlengwa aliyekusudiwa. Yaani unampa business card mtu alafu anauliza hapa ameandika nini, namba ya simu tano ngapi? 5026. Yaani kwamba havisomeki, yani huo ni msala. So hizo ni key points tatu ambazo zitakusaidia when you decide to design a business card. So today's presentation ni business card designing using a mobile smartphone, au kwa lugha ya Kibantu tunasema ubunifu na utengenezaji wa kadi wakilishi ya biashara kwa kutumia simu ya mkononi. This one is speed art. So tunaweza kuweka hashtag don't blink. Hashtag don't blink. Let's go.
Hey, so how was that? I hope you liked that. Ni matumaini yangu kwamba kuna kitu ambacho umejifunza hapa leo, kama sio kimoja basi viwili. Na hiyo ndio furaha yangu ikiwa hivyo, kwa sababu huwa naamini kwenye ule msemo unaosema each one teach one. Usisahau kuangalia episode ya kwanza ambapo ndio tulizungumzia ubunifu wa logo aka nembo, ambayo ndio hiyo tumeitumia kutengenezea hii business card ya leo. So please bonyeza like kama umevutiwa na presentation hii, na kama una maoni yoyote ambayo yatatusaidia kuwasaidia zaidi, tafadhali usisite kutujuza kwenye comment section hapo chini, au sio? Kuna msemo wa ancestors Akan kutoka familia yangu na yako kwa kutumia lugha ya Adinkra usemao boa me na me moa wo. Nabidi niseme kwa tonation ile ya Aferi ya Akan kabisa ile. Najua wazungu ndio naita African, but it's actually Aferi Akan, Akan man. Boa me na me moa wo, yenye maana kwamba nisaidie na niruhusu nikusaidie, au kwa lugha inayokuja na meli tunasema help me and let me help you. Na alama yake ya Adinkra, ile lugha au ile language ambayo naizungumzia ndio hiyo hapo unayoiona. Please share hii video kwenye WhatsApp group zako zote, kisha nitumie screenshot kwenye namba yangu ambayo ni 0682 50 56 51. Hiyo namba inapatikana kwenye WhatsApp na ni direct calls. Ukipiga hiyo hapo nakutana na mimi moja kwa moja mwanangu, then tunayabonga na kuyajenga kama ifuatavyo, au sio? God bless you and one